Sasa tubadilishe mentality zetu, iwe ndani ya familia zetu, ndani ya jamii yetu, watu kuwa wana elimu ni jambo la kawaida. Kutokuwa na elimu ndo tushtuke, kuna shida gani? Iwe ndani ya familia zetu, ndani ya jamii yetu, watu kuwa wafanyabiashara wazuri na kufanikiwa katika maisha iwe jambo la kawaida. Kuwa hali yake mbaya isiwe jambo la kawaida. Tukienda namna hiyo tutafanikiwa, kwa sababu wale mabwana wao hicho wamekipeleka mbele. Kisha wanatumia maumivu na mateso na tabu walizozipata kama petroli ya kuwasukuma mbele kwenye maendeleo. Hawafanyi kwamba hiyo ndio excuse ya kulalamika kwamba bwana tutafanyaje kwa sababu babangu ilikuwa hivi, babu yangu hivi na mimi hivi, basi tena. Hapana, wao kila wakikumbushana zile shida inawatia nguvu zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo nayo ni sababu ya wao kuwa wanafanikiwa na wamesimama kwenye jambo hilo katika maisha yao. Kisha tuangalie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha yalumu ala al-ajzi. Inaonyesha Mwenyezi Mungu hataki na hapendi tabia ya kushindwa bila kujaribu. Yaani kila siku unatengeneza visingizio. Miongoni mwa visingizio ndio hivyo kulalamika. Niliwahi kusema siku zile msikiti wa Mtoro pale kwamba kijana umemaliza darasa la 7, unatakiwa utoke sasa ukajishughulishe. Kila ukipewa fursa ya kwenda unatengeneza visingizio. Nenda garage, sasa naweza kwenda garage, injini ikaanguka ikanivunja mguu, haiwezekani bwana. Kila unachopewa wewe unaanza kushindwa bila kujaribu. Lazima tupambane na tabia hiyo, sababu Mtume kasema walakin alaika bilkayis. Anatutaka tutumie akili mpaka mwisho kabisa wa akili zetu zilivyo. Pale ndo tukishindwa ndo tuseme hasbi Allahu wa ni'mal wakil, lakini tusishindwe kabla ya kujaribu. Kwa hiyo tulibebe hilo jambo, tuishi nalo, litatusaidia. Tutoke kwenye kulalamika. Tumelalamika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo jamii yetu itoke hapo, na njia moja ya kutoka ni kama walivyotuita Salam Foundation na BAKWATA wilaya. Niombe kupitia hapa kwa nafasi yangu ile ya ujumbe wa Baraza la Ulama, mashehe wengine wa wilaya katika wilaya mbalimbali waweke utaratibu huu wa kuitana, kuzungumza, kufahamishana, kukumbushana, kuzinduana kwenye hali zetu ili tuweze kusogea tuende mbele. Msingi wa kwanza mkubwa vile vile wa kuhama hapa tulipo ni kutengeneza umoja, kuondoa makundi yaliyomo kati yetu, kila mmoja kumuona mwenzie ni bora kuliko yeye. Tukishika hiyo tutakwenda tunafanikiwa na mambo yetu yatakwenda sawa sawa. Kingine kikubwa ni baada ya kujua ile tathmini niliyosema, sasa namna gani tunajikomiti, tunajizatiti katika jambo, kwa sababu hii nayo ni kanuni nyingine muhimu sana. Mbili tu, kujizatiti kwenye jambo na kudumu kulifanya. Tukiweza hapo, tutatoka kwenye kulalamika, tutakwenda kwenye utendaji. Kuna msemo wanasema wa Kiingereza, without commitment you will never start. Bila ya kujizatiti kwenye jambo huwezi kuanza, and without consistency you will never finish. Na bila kudumu kwenye jambo huwezi kumaliza. Kwa hivyo tuione hali hii, tufanye tathmini niliyosema kwenye SWOT analysis. Tukitoka hapo tuzingatie vikapu vitano, kisha sasa tuje na mpango wa kwenda mbele, lakini kwa kujikomiti wenyewe na kudumu kwenye hilo jambo tutaweza kufanikiwa. Usibaki kwenye kulalamika kila siku, jaribu kila siku, jaribu. Kuna msemo wanapenda wa Marekani kule, wanasema if you hang around barbershop, ukizunguka zunguka kwa kinyozi long enough, kwa muda mrefu, atakunyoa tu, kwa sababu atakosa mtu wa kumnyoa, atakwambia sogea hapa. Kwa hiyo na sisi tukidumu kisawa sawa, badala ya kulalamika, patafunguka, tutakwenda mbele. Na hili tulichukue na tusome wenzetu walitokaje wakafika, walisogeaje mbele, na sisi tutafanikiwa. Mwenyezi Mungu atatufungulia.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.